Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo twendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na issue ambayo inamhusu Lukamba pamoja na Diamond Platnumz. Huenda sasa hivi inaweza kuwa wawili hawa hawafanyi kazi tena kwa pamoja kwa sababu hii time mara ya pili sasa. Mara ya kwanza iliweza kuzushwa kwamba Lukamba hayupo kwa Diamond Platnumz, Diamond kamfukuza kazi. Tulikuwa tunaona kina Rom Jones wanatania kwamba mdogo wangu sasa hivi kakufukuza huna kazi, vitu kama vile, lakini kwenye tour ya Marekani ndo tukamwona Lukamba anarejea akawa ameenda naye Diamond Platnumz kupiga picha, vitu kama vile. Kwa hiyo amerudi sasa hivi kwenye biografia yake Lukamba, ambacho kimesababisha watu wakashtuka wakasema kwamba huenda kaacha kazi au kafukuzwa kazi au kabadilisha kazi au kaamua tu kupunguza makolokolo, kwamba ilishafahamika kwamba mimi ni mpiga picha, ni videographer wa Diamond Platnumz, ni photographer wa Diamond Platnumz, kwa haina haja mimi kujitambulisha kwenye biografia yangu wakati tayari watu wananifahamu na wananionaga na Diamond Platnumz. Kwa mtu Lukamba kisa tu Lukamba wanakuja moja kwa moja ni mpiga picha wa Diamond Platnumz. Sasa haina haja kuweka ile biografia yake kujielezea elezea vitu kama vile, lakini hicho ni kiashiria ambacho watu tunahisi huenda sivyo mfanye kazi wote, kwa sababu zamani yalikuwepo kwamba ni videographer wa Diamond Platnumz official na mambo mengi mengi pale, lakini sasa hivi umefuta kila kitu Lukamba, hatukioni chochote, hatuoni pale kwenye bio yako umeweka ni, yani ni jina lako tu Lukamba, Lukawiz, vitu kama hivyo vingine havipo, vyote umefuta. Kwa manake watu wametafasiri huenda kwa sasa Mwamba kashajitoa, au Mwamba afanye tena kazi na Mondi, au Mwamba kabadilisha kazi. Ni kama ilivyokuwa tu kwa Kenny. Kenny aliweza kubadilisha mambo yote, alibadilisha akaweka vitu vingine, akafuta mambo mengi ambayo yalikuwa yanahusiana na mambo ya Wasafi, mara Zoom Extra akatoa kila kitu, mpaka sasa bio yake imeshabadilika, haiko tena kama zamani. Na yule tunafahamu Kenny hafanyi tena kazi na Diamond Platnumz, Diamond anafanya kazi na kina Hanscana. Kwa hiyo huenda pia Lukamba inaweza kuwa ni hivyo, kajitoa Wasafi, hatafanya tena kazi na Mondi, au ameamua tu kubadilisha kuwachanganya watu, kwa sababu ni kitendo cha kufuta na kuandika, inawezekana. Niseme moja kwa moja kwamba Lukamba tayari kashatemeshwa kazi au Lukamba kaacha kazi Wasafi, wakati tukaamua labda kuyatoa yale details zake zote, zile biography yake ambayo alikuwa anaelezea yeye ni nani, anafanya kazi wapi, kama kuyatoa au kayatoa kwa sababu hana kazi tena. Huyu akasema kwamba Lukamba akajitoa kwa Diamond, mbona sielewi mimi? Akampiga picha wa CEO wa WCB na msanii Diamond Platnumz maarufu kama Lukamba Official ameondoa utambulisho kama mpiga picha wa msanii huyo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa kumekuwa na tetesi hizi za muda mrefu sana kuwa Lukamba ameondoka katika lebo hiyo, na kama unakumbuka hivi karibuni kuliibuka tetesi hizo kuwa mpiga picha huyo amefungua kampuni yake binafsi. Sisi hatujui. Toa maoni yako hapo kama na wewe unahisi tunachokihisi sisi. Toa maoni yako hapo kama unahisi kile ambacho tunakihisi sisi. Kwamba je, mshikaji kajitoa, amefungua kampuni yake mwenyewe na hataki tena kuwa chini ya Mondi au inakuwaje? Wanasema kwamba watasema sana, watasema kalogwa huko. Wanasema kwamba anatafuta kiki tu huyu, wameishiwa content. Wanasema kwamba kama ni kweli sifa kwake, unapoweza kujitegemea umekuwa kiakili sasa. Yaani ni jambo zuri sana. Kuajiliwa sio kitu kizuri, sipendelei kabisa kwa upande wangu. Unapofanya kazi kwa muda, fanya kazi kwa malengo, halafu baadaye jitegemee. Hongera sana kama ni kweli kajitoa. Unasema kwamba kimeumana, Mondi hataki ufanikiwe na ananongwa sana huyo mshikaji. Jamani, watu washaanza na kuhukumu vitu ambavyo hamna uhakika kwa 100%. Mnahisi mnachokifikiria nyie ndio kitakuwa ni ukweli. Unasema kwamba waache ajitoe tu, alimtia aibu Marekani, mpiga picha gani ajui kujitetea kwa Kiingereza, aache tu ajiondokee. Diamond sasa hivi anataka baki na watu ambao ni pure, watu ambao ni wa kwake kama yeye. Hao kina Lukamba kina nani watazidi kutoka moja moja. Wanasema kwamba nyo atoke alafu Marekani nani ampeleke. Wanasema kwamba sijui anaumwa. Wanasema kwamba kiki ya mziki wao hawa. Diamond ametangaza mwezi wa 12 ana jambo lake. Kwa hiyo hawa watu wanaanza kutafuta kiki mapema sana, ili inapofika tarehe yenyewe ambao wanataka kutoa hicho kitu chao basi kije kina shangwe kubwa sana. Wanasema kwamba inatuhusu nini sisi hiyo habari ya Lukamba kujitoa, ameamua kujitegemea, kwani sisi okay, asema kwamba kwani inatuhusu nini sisi hiyo habari Lukamba kujitoa, ameamua kajiona amekuwa kuanzisha kitu chake cha maisha yaendelee, maisha mengine yaendelee, Na sio kibaya chochote, hakuna ubaya wowote, kwa sababu huwezi kuendelea kila siku kuwa mtumwa wa mtu. Lazima kuna siku utaacha kazi. Kwani aliandikiwa yeye atafanya kazi milele kwa Diamond Platnumz, hata kama ni msanii mkubwa, inafikia hatua mtu unachoka kazi, unaamua kuacha. Wanasema kwamba shame on you, au unatuletea habari gani? Wanasema kwamba sijui Wasafi inaenda kufa. Kenny aliondoka, na Lukamba naye ndo hivyo, inasemekana kaondoka. Sasa itakuwaje jamani? Diamond ajiangalie sana. Akumbuke unapofanya kazi na watu ambao umeshazoeana ndo mambo yako yanaenda zaidi. Kuanzisha tena ushikaji upya na watu wengine utachelewa sana kufanikiwa. Diamond jiangalie hili, liangalie hili kwa jicho la pili, usije ukajikuta unaishia pabaya. Usije ukajikuta unaishia pabaya. Kweli sometimes point kwa sababu unajua umeshazoea kufanya kazi na watu fulani, umeshajua tabia zao, umeshajua kwa hivi huyu ana reaction hii. Lakini kuja kwanza na watu wapya tena unajikuta inakuwa kuwazoea inakuwa ni kazi sana. Kwa hiyo inabidi sometimes kuwa makini kweli. Ni kuwa makini, makini haswa. Kwa sababu Lukamba amefuta bio yake yote ambayo ilikuwa ikimtambulisha ni mpiga picha wa Diamond kabisa. Hata mimi nimeenda kwenye page yake ya Instagram nimekuta hivyo. Kwa kwamba umuulize Kisula toka amemtema Mondi, yuko wapi? Hapigi picha tena za matukio yasivyo hali mbaya. Kwa hiyo ni mwache naye ajichanganye aende, atakubali show. Wanasema kwamba aki wa bongo nyinyi ni wambea sana. Wanasema kwamba kwa wanaopenda vichekesho njooni, okay? Wanasema kwamba huyu naye anatafuta tu kutrendi, anatafuta tu aongelewe kwamba ametoka kwa Diamond. Kwa hiyo akitoka sisi anatuhusu nini? Wanasema kiserikali, kifedha, kiuchawi. Kama unaweza nipe mkono, najaza nafasi ambazo zimeacha wazi. Wanasema kwamba katimuliwa bila kuombwa, wapeane mkono. Wanasema kwamba kisha umana huko tayari. Wanasema kwamba ukorofi huo. Wanasema kiki za kifala hizi, kiki hizo hamna lolote. Anasema hatari baba, mambo ni moto sana. Siku hizi Mondi hana mchezo. Anasema sisi timu Mondi huwa tunasubiria vitu kama hivi, tukijua tu umezinguana na Simba tunakuunfollow. Sasa huyu mshikaji tunaenda kumunfollow muda sio mrefu. Anasema kwamba ndio mnashtuka leo toka wametoka USA kibarua kilisimama, nyie ndio mnajua leo. Acheni ushamba. Mondi alishamaliza mkataba na mshikaji. Ya huenda pia sometime ni mambo ya mikataba. Unajua kila mtu aga na mkataba wake. Huenda Lukamba alikuwa na mkataba, kwa hiyo kazi mkataba uliisha na akakataa kuongeza. Yote inawezekana. Unajua siku hizi wanafanya watu kwa mikataba kwamba sasa nakaa kwa muda gani, kwa miaka miwili, mwaka mmoja, ukiisha mimi najikataa. Hata kama bado unanihitaji, nikisema kama mimi sitaki kuongeza mkataba naondoka. Maulidi Kitenge alikuwa Wasafi, walikuwa wamesaini mkataba, amefanya kazi kwa muda ambao alikuwa amesaini umeisha, amerudi FM. Kwa hiyo huenda na Lukamba the same, amemaliza mkataba wake, amebidi aondoke. Sidhani kama labda akafukuzwa vitu kama vile. Sisi tubaki kusubiri tuone kipi kitatokea. Lakini Diamond anasema kwamba mwezi wa 12 ana jambo lake kubwa sana, mkeka wa kutulia. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo.